Wanaharakati ambao wamejitolea kuelezea mambo makubwa yaliyofanywa, yanayofanywa na yatakayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu. Wanaharakati wanaofahamika kwa jina la Chawa wa Mama kutoka mkoa wa Ruvuma wamesema watatembea pande zote za mkoa wa Ruvuma na kuelezea miradi yote mikubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya sita. Hayo wameyasema walipotembelea ofisi ya katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma na kuongea na katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma Comrade Paza Mwamlima.
Lengo letu sisi kutengeneza marafiki ambao wataona mema yote ya mama ambayo ameyafanya, ili tutakapofika 2025 tusiwe na kazi ya kumsemea mama, kwa sababu yapo mengi mema ambayo anayafanya na watu tunayaona na wengine wanakuwa hawayajui. Lengo sisi tutafute kupata takwimu na kuzielezea kwa watu.
Tumegundua kwamba huko vijijini bado hawajafikiwa na neno la mama. Ukiangalia mwaka 2024 mwakani tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumeona mama ametangaza kwamba mikutano ya hadhara ifunguliwe kupitia wenzetu majirani. Tumeshaona watu wameanza kuweka bendera zao na nini. Tayari kuna watu wameshatafuta sababu za kusema ili kuweza kumchafua mama tuweze kupoteza vitu vyetu. Tukiwa kama chawa tumesimama imara kwenye makundi yote, tunasema tutatembea usiku na mchana kuhakikisha chama chetu kinaendelea kupepeza bendera kuanzia ndani ya kata, vijiji mpaka taifa.
Tutajikita zaidi kufanya kazi za mama, kwa sababu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kazi nyingi sana anazifanya na zinaonekana. Lengo la chawa ni kuwafikia watu hata ngazi za chini, hata kwenye vilabu vya pombe ambao watu wengine wako wamekata tamaa, hawajui hata Mheshimiwa Rais nini anafanya. Kwa hiyo jeshi la mama la mkoa wa Ruvuma kama chawa mama, tuko tayari kuingia kila sehemu kuhakikisha tunalinda kura za mama na kuongeza kura za mama za kishindo, kuhakikisha 2025 mama anashinda kwa kishindo.
Kikubwa mimi kama chawa mama nitasimama imara kusimamia na kuangalia miradi mbalimbali ambayo anaifanya mama na kuisemea yale mazuri anayoyafanya mama. Kikubwa nitaangalia mazuri anayoyafanya mama, nitapita sehemu mbalimbali vijijini, sehemu mbalimbali, niko tayari kuzunguka usiku na mchana, hata kwenye mabaa, kwenye mahoteli, kwenye mashule, kwenye mahospitali, kuangalia wagonjwa, kuangalia changamoto mbalimbali, kwenye vijiwe mbalimbali vya mabodaboda.
Akiwapokea wanaharakati wa Chawa wa Mama Comrade Paza Mwamlima ambaye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma amewataka wanaharakati hao kutumia takwimu katika kuelezea utekelezaji wa miradi mikubwa ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu.
Kwanza mjue jamii yetu inasema nini mazuri, ina changamoto zipi, inaomba nini, ili nyie mnaweza mkawa kama daraja vile. Lakini msifanye siasa, msiingilie vyeo vya watu, watafikiri mnawaingilia vyeo vyao. Kafanyeni kazi ya jamii bila kujali chama cha siasa. Kama ilivyo rais wa nchi ni rais wa wote, lakini rais huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Asingependa chama chake kipate doa, asingependa chama chake kianguke, asingependa chama chake wabunge wapungue, asingependa madiwani wapungue, asingependa wenyeviti wa mitaa wapungue, au wa vijiji wapungue, au wa vitongoji wapungue. Angependa waongezeke zaidi. Hakuna chama duniani ambacho kimekamata dola afu kingependa kuyumba au kushuka hata kimoja kile. Lengo la chama hiki, lengo la mama yetu mwenyekiti wa chama ni kushinda kwenye chaguzi zote. Lakini kiongozi wetu wa taifa ambaye ameleta mshikamano mkubwa ndani ya nchi angependa tushinde uchaguzi kwa haki, tushinde uchaguzi kwa upendo. Anayeshinda au ameshinda kweli anakubalika na watu. Uchaguzi wa kulazimishana ule duniani humo hautakuwepo tena katika nchi yetu. Atachaguliwa yule tu ambaye jamii imesema huyu ni wetu. Atachaguliwa yule tu ambaye chama chake amepita kwenye vikao halali na zile kura ameshinda halali. Wataopita kwa mizengwe hao hatakuwa na nafasi kwenye chama anachoongoza mama yetu Samia Suluhu.
Twende kwa data.
Yes.
Katibu amezungumzia hapa. Yaani unaweza unaenda kushindana na watu ili uwaelimishe, lakini inawezekana wewe unayekwenda maeneo hayo hujui kilichofanyika.
Yes.
Kwa hiyo utaonekana pale huna chochote unachokitetea.
Tujue kwa mfano unakwenda Nyasa, miradi gani imefanyika kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya, maji na kadhalika. Yaani kwa hiyo wewe unashuka unasema ukienda kwenye kata fulani utakuta kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Ukienda kwenye kata fulani kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Maana yake wewe huwezi kuyumbishwa kwa sababu wewe sasa ndio ni sehemu ya kumsaidia. Sio chawa tu, chawa maana yake ni kuwaelimisha hao watu ambao hawatambui. CCM oye.
Oye.
Lakini jambo jingine, nyie ni sehemu yetu, ni sehemu ya ubavu wetu, ndio maana mmeingia kwa mama yenu hapa.
Ndio. Ndio.
Kama mmeingia hapa kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, nyie ni sehemu chawa. Inawezekana nyie hamjaifafanua maana msijue mkajiita tu chawa, lakini chawa ni mdudu mmoja hatari.
Amen.
Yaani chawa anaweza akaja akakung'ata chap afu akaondoka, afu ukaanza kumtafuta hapa hata hujui, kumbe kaingia kwenye pindo hapa la nguo na nini afu kapotea. Umeelewa? Maana yake ni kufanya penetration ya huko mnapokwenda, kupata pia changamoto zilizoko kwenye maeneo hayo. Ofisi ya chama itapata taarifa.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV.